Mwanangu hayo.
Ndio.
Na msister mmoja mwanangu.
Pande zipi?
Kuna msister mmoja hivi mwanangu. Huyo sister huyo alikuwa na ujauzito. Sasa ujauzito bwanake alikuwa mjini huko. Yeye dada alikuwa anaishi kijijini Shinyanga, sio Shinyanga, sio Sumbawanga huko.
Ndio.
Sasa yule sister yule
Ndio.
jamaa alipompaga mimba yule mwanamke, jamaa akaja mjini kutafuta maisha huko. Ya kutafuta maisha, maana mimba ile yule demu anaishi katika maisha yake mwenyewe, ni maisha ya shida, maisha nyumbani kwao nini.
Ndio.
Jamaa yuko mjini, demu anapiga simu sometimes, jamaa anamtumia hela, sometimes amtumii. Sasa jamaa alimwambia yule demu, alimwambia yule sister kwamba anataka mtoto wa kiume. Umeona bwana?
Ndio.
Na demu alipata mimba akaona da, kweli hapa afadhali ngoja niambie bwanangu, bwana nimeenda kupima DNA, ni ujauzito unaonekana wa mtoto wa kiume.
Ndio.
Sawa sawa. Basi mshikaji ibidi ndo aanze kufanya mawasiliano na mchumba wake, kumtumia tumia hela nini, anamtumia tumia kutokana kashaonekana kwamba ana mtoto wa kiume. Basi siku zilizozidi kwenda zimeenda zimeenda zimeenda, Mungu akamjalia dada akaja akajifungua. Kujifungua akampigia simu mume wake, bwana mume wangu mimi nimejifungua, sema watoto mapacha.
Mm.
Yule dada bahati mbaya ajifungua mtoto wa kike, wakati mume wake alikuwa anataka mtoto wa kiume.
Da.
Kwa hiyo akaona atumie tekniki gani, kwamba bwana mume wangu, bwana mimi nimepata watoto mapacha, mmoja wa kike mmoja wa kiume.
Ndio. Kiume.
Basi bwana jamaa akasema, ah, kama ndio hivyo mke wangu basi fresh poa big hapa, lakini mtoto wa kiume niangalizie sana, nitunzie sana mtoto wa kiume. Huyo wa kiume wa kwangu, wa kike wa kwako.
Ndio.
Basi bwana mshikaji bidi ndio kuna kule mawasiliano, anatuma tuma hela ni sometimes anatuma sometimes atumi. Sasa zimeenda tu kuja kufika miaka sio mitatu sio miaka minne ile.
Ndio.
Yule jamaa akamwambiaje, bwana sikiza mke wangu, basi fanya mpango wa watoto wapeleke kwa mamangu ambao mkoa huo wasema kama umetofautiana kidogo.
Sio mbali sana na hapo.
Hapa na umbali kidogo. Unapanda gari kabisa unaenda, ni maana ni eneo amba ni mji mwingine kabisa.
Sawa sawa.
Basi bwana yule sasa alichokifanya bwana, akapanda gari. Baada ya kupanda gari nini kweli? Yule jamaa alichokifanya akamtumia hela mke wake. Bwana nauli hiyo hapo, nenda kwa mamangu mpeleke, wapeleke watoto wawaone.
Ndio.
Sasa dada kweli akaichukua ile hela, akaenda kuitoa ile hela, akafanya safari. Lakini dada kwa na akili zake kichwani, akana mawazo yake na mipango yake. Sasa ambia mume wake ajifungua watoto mapacha, afu mume wake anataka mtoto wa kiume. Kwa hiyo akamwambia nimejifungua watoto mapacha wa kike na wa kiume.
Kiume.
Basi dada katika kwanza safari zake akafika sio Sumbawanga mjini, sio sehemu gani?
Ndio.
Kuna sehemu hapo kuna mama mengi yamemwagwa. Ya maana ya kutengeneza tengeza barabara. Yule mcheza kufika pale akamchukua bodaboda mmoja pale, akamwambia na brother, naomba nisaidie kubeba ile jiwe.
Ndio.
Sasa bodaboda yule pale akashangaa, sasa jiwe la nini?
Lazima ushangae.
Akamuuliza sasa, ile jiwe mimi na shida nalo kule nyumbani Steve na kwa, akamuelezea bodaboda akamwamini.
Ndio.
Wakalifunga ile jiwe katika kanga. Na dada akapakia akapanda na mtoto wake mmoja yule wa kike.
Ndio.
Hii imeanza safari, safari imeenda imeenda mpaka amefika. Wakawa na wasiwasi na yule mama mkwe kule. Bwana mama, tumeshafika hapa sehemu fulani mjini hivi na hivi. Yule mama akamtuma mtoto wake wa kike ambaye mdada ni wifi yake sasa. Bwana anakuja fani kuwapokeeni hapo.
Ndio.
Mdada kaja mpaka stendi anasubiria anasubiria, mara kidogo kule imetokea. Kutokea kaona kule mbeba watoto wawili. Mmoja mbele mmoja nyuma.
Yeah.
Sasa yule mtoto ambaye wajiwe alimpa yule mfanyakazi.
Ndio.
Yule mtoto ambaye mzima yule alimpa yule mfanyakazi yule wa kike.
Ndio. Ndio.
Akampa yule wifi mtu yule.
Ndio.
Wifi mtu akambeba yule mzima huko anachekacheka naye kama shangazi yake.
Eh.
Huyu dada sasa, huyu dada alikuwa mjanja, yeye akabeba lile jiwe.
Ndio.
Lakini yule wifi mtu akutaka kuchunguza kwamba huyu mtoto au sio mtoto. Umeona bana, akamuuliza huyu vipi, akasema bana huyu kalala, asema ajisikii fresh anaumwa umwa.
Ndio.
Huyu mwenzake ukulu si ndo doto.
Eh.
Basi bwana huku na kule mpaka amefika mpaka nyumbani, kufika mpaka nyumbani akasema bana huyu bidi nikamlaze kitandani kutokana huyu ajisikii fresh.
Freshi.
Huyo mwingine mwache acheze. Kwa yule mwingine yule mtu akaa naye anacheza naye, yule mwingine yule mkwe akamchukua akaenda kumlaza kitandani, ambapo ni chumbani kwa bibi yake.
Ndio. Da.
Sasa mkakaa bibi alikuwa kaenda shamba kwa jarudi. Alivyokuja bibi kufika mpaka pale akawakuta wale wageni pale, bwana da mkwe wangu vipi, salama salama za huko, safi safi, da hongera hongera. Da ndio hivyo bwana mama hongera, lakini da yule mmoja anaumwa umwa, ndio nimleta yule wa kiume ajisikia vibaya. Anaumwa umwa. Ah, bibi mtu akasema da ngoja nikamwone mjukuu. Nikamwona mjukuu wangu huyu anayeumwa. Bibi anaenda mpaka kitandani pale. Anamfungua fungua anakutana na jiwe.
Da.
Ah, jiwe vipi? Mbona jiwe? Anamuita msichana, ambia jiwe. Ambia jiwe, msichana bina ashangae sasa yule dada.
Ndio.
Kajifanya naye ajui sasa kilichotokea.
Ajui.
Oh, jiwe jiwe, jiwe jiwe. Ah, kuja nakuta jiwe. Bila sema majirani nani nani, mama kaanza kutangaza tangaza pale, majirani akawa wamejazana pale nje kibao, anataka kulishuhudia Hilo jiwe, mtoto kageuka kuwa jiwe.
Sawa.
Sababu dada yenyewe kanakomaa, sababu mimi mtoto wangu nimekuja nao wote. Kama kubadilika jiwe kabadilika jiwe katika nyumba hii. Mtoto mbona kaja tu anaumwa ajisikii fresh. Basi hapa kutakuwa kuna mambo ya tofauti, lakini mimi sielewi. Kweli uelewi haelewi, basi watu kamejazana majirani watakushuhudia ile jiwe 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 jiwe. Sasa bidi apigiwe simu mshikaji huko town. Apigiwe simu town mshikaji, bwana kuna moja kuna mbili bwana, wageni wamefika, lakini kufika mtoto wa kiume kabadilika kuwa jiwe. Huyo mwingine yupo. Bidi jamaa ataamaki. Bidi jamaa atoe wazo gani, akamwambia bwana tufuatilie, mfuatilieni kwanza vizuri. Endeni hospitali, endeni wapi, endeni fuatilie, mfuatilie sehemu zote zilizokuwa. Basi bidi wale watoke pale waende polisi kwanza, kwenda polisi sababu kutokana pale wako wameshajazana watu wengi katika ile nyumba pataka kushuhudia hilo tukio la jiwe la mtoto jiwe, mtoto bila aje polisi kiusalama zaidi. Wakaja mpaka katika ile nyumba kuingia kule, mlikuta ile jiwe, wakalichukua polisi wakaliweka kwenye gari yao. Lakini polisi baada ya kuuliza uliza pale kuhojihoji, wakapata picha, kwa ngoja tuanze kufuatia katika sehemu muhimu zile. Wakaenda hospitali, wakafuatia hospitali, wakakuta hospitali yule msichana ajifungua mtoto huyu Mmoja.
mmoja.
Wakaenda kliniki, katika mahudhurio yake kuna DNA kupima pima, kaonekana msichana kwa mtoto huyu mmoja.
Mmoja.
Hadi siku ya kujifungua ikaonekana msichana ajifungua mtoto mmoja. Wakaenda mpaka mtaani kwao. Mtaani kwao kwa ujioji pale, wakasema mbona walijifunguaga mtoto mmoja wa kike?
Du.
Kweli asikia katika upelelezi wao, wakaendelea kufanya upelelezi wao. Akasema mwanamke alianza safari lini? Alianza safari siku fulani. Alitumia chombo gani? Alitumia chombo cha pikipiki. Akauliza mwanamke alipanda pikipiki kijiwe gani? Kijiwe fulani. Wakaenda mpaka pale kwenye kile kijiwe cha pikipiki, wakaulizia polisi. Unajua polisi anapotaka kutafuta jambo lao anatafuta upelelezi mkubwa.
Unajua.
Wakaenda mpaka kwenye kijiwe cha pikipiki pale, wakaojioja, akapatikana mpaka yule bodaboda alompakia yule dada. Akaojua yule bodaboda, akasema kweli yule dada mimi nilimpakia, lakini siku ambayo nilimpakia tukafika mpaka sehemu fulani pale kuna ile hadi ya nani pale magari mwaga mwaga mawe, yule dada alichukua jiwe. Na mimi nikamuhoji kwa nikamwambia jiwe la nini, akasema yeye ana shida nalo. Basi mimi sikutaka mambo kutoka mimi nataka pesa yangu. Akanipa hela yangu nikampakizia ile jiwe, tukaondoka. Kwa kichoendelea huko mimi sijakijua. Kwa polisi wakawashapata jibu kwamba yule dada yule akujifungua watoto mapacha. Ajifungua mtoto mmoja. Lakini kisa kikubwa cha kufanya yule dada kisa mpaka anafanya hivyo, mume wake alikuwa na ugomvi, anataka mtoto wa kiume muda. Sema bwana ukizaa mtoto wa kike mimi sio kwangu. Kwa hiyo dada inaonekana kwamba katika ugumu wa maisha na mazingira fulani kwa anaishi yule dada, mahitaji yalikuwa ni madogo kwa mume wake. Umeona bwana, kati na ujauzito dada akaja akachukuliwa akahojiwa. Baada ya kuhojiwa akasema bwana, mimi bwana kweli mimi nimefanya hivi kwa sababu, lakini kweli nimetengeza jambo baya, lakini nimefanya kwa sababu kutokana na ugumu wa maisha. Mume wangu alikuwa anamuomba nitumie pesa za matumizi, atumie pesa za matumizi, ambia bwana mpaka ujifungue ndio nianze kutumia hela. Kwa mimi nikamwambia mimi nimeenda kupima DNA, nimeonekana na mtoto wa kiume. Lakini sasa bahati mbaya mimi sikuendaga DNA. Nenda DNA nikaonekana mtoto wa kike kweli. Lakini sasa mtoto wa kike nilipokuja kujifungua nikamwambia mume wangu nilipata mtoto wa kike, ningeendelea kuishi maisha magumu, asingenisaidia tena, angenyanyasa katika mahitaji. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, ile wananitumia mahitaji, na kweli nilipomwambia mimi nimejifungua watoto mapacha, kweli maisha yangu akawa anaenda, ananitumia pesa, anafanya maisha yangu na kila kitu, maisha yakawa yanaenda. Kwa hiyo kikubwa kabisa kwamba yani sisi wenyewe ndio tulikuwa tumesababisha jambo lile pale, maana sisi wanaume tulikuwa tujiangalie sana katika mazingira tunayoishi nao. Usimukie mtu comment mimi nataka mtoto wa kiume, usipopata mtoto wa kiume sikupi mahitaji. Yule naye ni binadamu. Kwa hiyo dada alichokifanya yeye alitumia tu njia hiyo hapo kutaka mahitaji, kutaka nini. Lakini sasa mwisho wa siku akaja kumtengezea ubaya mama mkwe, kuonekana mama mkwe mshirikina. Yule mwanamke ibidi aombe msamaha kwa mama mkwe wake pale. Kwale wakasameana na jamaa akaitwa. Basi maisha kanaenda, anaendelea kumhudumia yule dada inavyosemekana mpaka leo hivi. Kwa maisha yanaendelea mwanangu, lakini la mwanangu hiyo alijaza watu. Walikuwa watu kibao hapa wamejazana ninavyokuambia, ni kisa tu watu watakulishuhudia jiwe, mtoto kubadilika kuwa jiwe.